Igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũitĩra kĩgongona? Kehigire ngurunga-inĩ nĩkuo muoyo ũiyũrĩte Samueli nĩkũmũraga nĩ kũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga.
Haleluya. Jehova Mungu aishie milele, tunakushukuru na tunakuinua Mfalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, nguvu na mamlaka, Mfalme wa majeshi. Asante kwa sababu ya nyakati na wakati kama huu, Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu ya sifa. Tunakuinua Mungu kwa sababu ya utukufu wako. Tunakuinua kwa sababu Bwana ya sifa na utukufu, Jehova Mungu, ambao unaodhihirisha katikati ya watu wako Jehova. Hakika tumekuinua Mungu wa majeshi. Wacha sifa na utukufu siwe upande wako Mungu wetu. Tunaomba Bwana katika siku ya leo Jehova, mambo mengi Jehova Mungu tunakuletea mbele zako kama wana wako Jehova Jire, na unatusikia. Tunanyenyekea mikononi mwako Jehova Jire. Engine Jehova ni yule mwovu shetani anayaleta. Tunaomba Mungu Baba usituadhibu kwa sababu Bwana ya dhambi zilio nazo Jehova, usituadhibu kwa makosa Bwana tulio nayo Jehova Mungu. Lakini Jehova, ninaomba msamaha wako, ninaomba msamaha wako Jehova. Wewe ni papa yetu Bwana, wewe ni Mungu pamoja nasi Jehova, ukatuletea mtoto wako ambaye ni Yesu Kristo mfalme, ambaye alituokoa kwa dhambi zetu, akatuokoa kwa damu yake Yesu yake Bwana Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu ili tuokolewe. Na tukimuita Mungu tutajua kwamba Bwana Mungu wetu utatukomboa. Tunaita Yesu aliyetukufia msalabani, tunaita Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, tunaita Yesu ambaye anatuokoa, tunaita Yesu ambaye anatuponya, tunaita katika jina la Yesu. Tunaomba ukombozi ukaje siku ya leo Mungu, tunaomba ukombozi ukaingie katika nchi yetu, ukaingie katika makanisa yetu, ukaingie katika familia zetu, ukombozi ukaingie Bwana, ukaje Bwana na ukombozi katika jamii, katika biashara, katika kazi yote Bwana tunafanya na mikono yetu. Bwana Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako Bwana, tukijua kwamba roho zetu wakati mwingine zinainuka na kiburi. Mungu, ninakuomba Baba, tukanyenyekee mbele zako, na tunapokunyenyekea mbele zako Mfalme, ukatusikie Mungu, ukatusikie Bwana, ukatusikie Jehova, ukatusikie Bwana, ukatusikie Mungu, tumalizie maafa yoyote Jehova ya magonjwa na janga. Mungu wa majeshi, ninakuomba oh Mungu wetu, Mungu wetu, walio wana uoga Bwana, unapona mkono wako Mungu ukinyoosha, wengi watasema ya kwamba huyu ni Mungu anatenda. Mungu wetu, Mungu wetu, tunapopiga magoti mbele zako Mfalme, tukinyenyekea na kutubu dhambi zetu, Bwana Mungu wetu, usizipe masikio yako wala usifunge macho yako Mungu. Kawe Bwana wa Mungu wetu, ukanyoosha mkono wako ulio wa baraka wa kubariki Mungu, kasikie kilio chetu Bwana Mungu wetu, na ukatusamehe. Jehova Mungu, Bwana wa majeshi, hatuna lingine Bwana na wala mahali pa kukimbilia ila wewe Jehova Jire. Hatuna miungu mingine, hatuna miungu mingine. Oh Jehova, hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu muweza wa vyote. You are God of greatness, O Lord. You are God who is irresistible. You are God who is greater than any other thing in this world. You are the creator of the universe. You are the creator of the earth. You are the creator of the seas. You are the creator of every creature in this world. You are the creator of everything, Jehovah, we see and what we cannot see. Heavens, my Father, is full of wonders. Oh, the skies is full of wonders. Oh, this is your creation, my Father. Oh, my Redeemer, Jehovah, you created us as a human being in the same image like you, Jehovah God. So that, Jehovah, when we cry unto thee, Jehovah, you shall hear us.
Morning, Jehovah, I cry unto thee for the things that you have committed unto thee, Jehovah. We cry unto you, Jehovah. We cry unto you, Jehovah. We seek your power. We seek of your redemption. We seek, Jehovah God, oh my Father, of your redemption. We seek of your deliverance. We seek of your rescue. We seek of your power, Lord Jehovah. Jehovah, to destroy every calamity, every disaster that has fallen in the land. I know, Jesus, you are the Lord who never failed. And in the name of Jesus, that you fail, you never fail, Jehovah. You came to the world so that you can save us from the sin of man. I know, God, even unto this, that it shall come to pass, because you are so powerful, Lord. Your name is above all names. Your name is above all problems. Your name is the name we behold, and the thing that we can mention in our life, that this day, Jehovah Jireh, this is the day that God, we are trusting in you more than yesterday. We are trusting in you more than today morning. We are trusting to you more than any other time. This our Lord, this our Lord, we are trusting you, my Father, for bigger things that are coming. It is by your power, it is by your greatness, it is by your authority, it is by your supremacy that everything shall come to stand, because you are God who never failed. Oh, my Father, may we go, Jehovah, glorify your name, because you are good God, you are mighty God, you are Lord who is irresistible, you are the Lord who is always for us. And this morning, Jehovah, even the sick, you are healing them. Oh God, even the poor, you are raising them. Father, Lord, we pray, Jehovah, because we have no alternative except to come unto thee. Thee, Jesus, King of glory, we have no other alternative except to come unto thee. We have no other alternative except to come to you, Jehovah. Lord Jehovah, we come to you, Jehovah, because there is no other one we can learn to. It is you only. Father, as we come to you, Lord Jehovah, draw near to us. See us, Jehovah God. Our heart is always thirsty to see you. We are hungry, my Father, to be fed by you. Today, Jehovah, we have a word that is given unto us, to your people. We pray, Lord, as I stand here in this altar, Lord, let the power of God flow to the heart of man, to that houses, to that building, to that soul, to that heart, that they may be touched by your word. Father, Lord, that your people be transformed, Jehovah, through this word, Jehovah, you are going to share today. Oh, Lord, let the sick stand up and say, I'm healed because of your word. In the name of Jesus, we thank you, Lord. We thank you, Jehovah. We thank you, Jehovah. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Jehovah. We thank you, Jehovah God. Nakushukuru, nakuinua Baba. Nasema ni asante kwa maana wewe ni mwema. Ninasema ni asante kwa uwezo yote. Ninakuinua Mungu nikisema hapa kuna mwingine na hapata kuwa na mwingine ila wewe Bwana. Haleluya. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa uweza wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Jesus, I say thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Jesus, for you are powerful God. And we say thank you for what has happened, and for what is happening now, and for what is going to happen. Lord, we shall glorify your name. For God, we love you. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. May the church say amen. Those are online, may you say amen. Hallelujah. Mungu abariki sana kwa wale wote ambao wanatutazama.
Na katika wakati wa maombi, Mungu akubariki. Wakati wa praise and worship, God bless you for the praises. May God bless you, the brothers, for the worship. May God increase you and may the favor of God be upon you in the name of Jesus Christ. I want to just to say everybody is welcome in this service. Wale wote wako mbali, wale wanatutazama katika mahali popote unatutazama, inaelewa ya kwamba tunaweza kuwa na shida ya network, but I know God is going to bless you in the name of Jesus. Hallelujah. And this morning ningetaka tuwe na nyakati kwa muda mfupi tu. Last week tulikuwa hapa tukihubiri neno la Bwana, and I want to say thank you kwa wale wote wanatupatia support ambayo tunaenda katika online. Wengine wanatupatia support ya kutuangazia, ya kutuona, wengine wanashare our messages. We preach Christ and Christ only, the death and the crucifixion and the Jesus for our life. And without Jesus, I want to tell you, heaven you'll miss. Without Jesus, you'll miss heaven. It is the Bible. With this, Jesus is the way, the truth, and the life. If there is no Jesus, I want to tell you there is no heaven. And if there is no, if you are not going to accept him, there is nothing that you're going to change. Hallelujah. But I am here to tell you with the word of God, with a lot of love, na upendo mwingi, ni kuambia kwamba Mungu anakupenda. Hata ingawa vile mambo yalivyo, Mungu bali anakupenda. Sema amen. Hallelujah. Niko hapa siku ya leo nikupatie neno la Bwana. I want to share today about the irresistible word of God. Irresistible spoken word of God. And neno ambalo liliotamkwa ambalo haliwezi zuiliwa. Neno lililotamkwa na Mungu ambalo haliwezi zuiliwa. That is what I'm going to share today in the name of Jesus. Hallelujah. Wacha niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru na kuinua kwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, Bwana, mahali pale waliko, ninawakabidhi mikononi mwako. Mungu wabariki wanaposikia neno hili. Mungu apandilishe njia zao. Mungu Bwana uwabariki na uendeleze Bwana kuwabariki katika maisha yao. Ninaomba Mungu wa majeshi katika maisha yao, Mungu yapandilike kupitia hili neno. Mungu katika taifa yetu litapandilika katika jina la Yesu Kristo. Dunia itapandilika, miji yetu itapandilika katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi wa kutunenea na kutuongoza tunapolisikia neno katika jina la Yesu. Haleluya, sema amen. Nimesema ya kwamba naenda kunena neno ambalo it is the irresistible power of the spoken word. The irresistible power of the spoken word. Hili ni neno ambalo nitalichukua kutoka kitabu mbili ambacho Mungu amenisaidia kuzisoma na kuzielewa ili Mungu aweze kutufafanulia zaidi wewe ninapokuelezea vile Mungu anavyotaka. Ningetaka tu uende katika kitabu ya Yeremia 23 28, 28 verse, that is verse 28 29, which is chapter 23 28 29. Hili neno ambalo lilipewa mtumishi wa Mungu Yeremia, na akaambiwa aseme haya. Akasema nini? Akasema, let the one who has my word, hallelujah, let one who has my word speak it faithfully. Oh, hallelujah. Let it be spoken faithfully. Glory to Jesus. Number 29. It is like fire or hammer that breaks the lock. It is like a hammer that breaks the lock. And this word, as I have learned, it also accomplish what we desire. Let the word, let those, and this is my point. Let the one who has my word speak it faithfully, but will accomplish what I desire. And it will accomplish what I desire. That is the word of God. It is the word that is spoken that is going to accomplish what God desire. Oh, hallelujah. Ni kile Mungu anasema ya kwamba kile ninataka kifanyike na kitendeke. Let me just continue reading in the book of Isaiah, Isaiah 55 verse 10, From 10 to 11. So in my word, so in my word that goes out, so in my word that goes out from my mouth, it will not turn to me, glory to Jesus, empty, but will accomplish what I desire in the name of Jesus. Sema siku ya leo neno la Mungu litakamilisha kile ambacho nahitaji kutoka kwa Bwana. Neno ninaenda kulitamka leo litamalizia mambo ambayo unahitaji kutoka kwa Bwana. Neno hili, neno ni nini? Neno is a spoken word by God. And we read the Bible of God, the Bible kama neno ambalo Mungu alitoa kutoka ndani yake likaandikwa na watumishi wa Mungu. Kwa hapa sasa ninasoma neno la kwanza ni kutoka Yeremia. Yeremia is a prophet, wale tunaita wanabii wakuu katika Biblia. Na neno hili linasemwa na nabii mkubwa ambaye tunajua anaitwa Yeremia. Anasema ya kwamba na anaambiwa na Mungu ya kwamba neno langu litakapolizungumzwa na mtu wa Mungu litatenda kazi. Haleluya! Neno ambalo litatoka kwangu litafanya kazi. Isaya naye pia ni nabii wa Mungu ambaye ni mkubwa. This is a major prophet in the Bible. Inasema ya kwamba if I speak the word of God, lile neno litakalotoka kinywani mwangu alitanirudia likiwa bure, lazima litende kazi. Ningetaka nikwambie hakuna neno Mungu aliyolisema katika kuanzia Genesis mpaka kuendelea mpaka Revelation alijafanya kazi. Kuna mambo mengi ambayo Mungu alisema, akasema ya kwamba let there be, na kukawa na kukatendeka. Akasema let there be light, na light ikakuja. Akasema let there be separate light and darkness, kukawa na usiku na mchana. The word iliongewa na Mungu, na Mungu akatengeneza mambo kupitia neno. Neno lake Mwenyezi Mungu liko na nguvu la kumaliza mambo. The Bible says this katika Yeremia, neno hili liko na uwezo wa kufanya mambo iwe ni kama moto. Yani analinganisha neno hili kama moto. Anasema ya kwamba my word is like fire. Inaweza, unajua kwamba wale wanajua mambo ya moto, ukiakisha moto mahali ambapo kuna petroli, ninakwambia moto itamaliza kila kitu. Ukiweka moto mahali ambapo kuna kichaka, it consumes everything. Moto haina kwambia pole. Moto ukishika chochote itamaliza. And inasema ya kwamba the work of the word of God is like a hammer, yani nyundo ambaye anaishika Mungu akisema ya kwamba neno hili ninalitumia kulenga mahali fulani, ni kama vile unajua msumari na nyundo. Ukishika nyundo, nyundo na msumari zinakamilisha nyumba kujenga. Neno la Mungu linajenga, and it is still the word that destroy. The hammer can build and it can also destroy. The word of God can build and also can destroy. When spoken, it can destroy. Let me just illustrate this. Watu wengi wamekuwa wakiongea, wengi wamekuwa wakisikiza, watu wamekuwa wakisikia watumishi wa Mungu. Kuna watu wamesikia watumishi wa Mungu wakisikia kama vile unavyonisikia, ukasikia neno langu ukaweza kupata kubarikiwa. Hata wewe unayonitazama saa hii unaweza nisikia na ubarikiwe, kwa maana neno la Mungu ni kama moto, unachoma kila kitu. Mahali ambapo unasikia kama kuna uma, nikisema neno hili, hii ni kama moto, it burns everything. Wakati unasikia kama ninakugonga msumari, ujue it drive to the point. Wakati unasikia kama ninaanza kung'oa, ninakwambia ng'olewa, kwa maana nyundo hung'oa. The word of God is like fire, it is like a hammer, it can build, it can destroy, it can consume. Let me just give you an illustration. Kama vile nimekuambia, Isaia akasema ya kwa Elijah alipokuwa anaenda katika mahali akitembea, vijana wakatokea wakasema, angalia yule ni kijana ngoto. Wakati alisema neno, sema neno. Wakati alisema neno, vijana waliuawa because of using the man of God in a negative way. Wakati neno limetumika katika njia hasifai, neno lile linamaliza kama moto, na lile neno linamaliza kazi yote ya shetani. It is not only to destroy the people of God. When we speak the word, it can burn everything. I want to tell you this, when It can destroy anything. Let me tell you, kuna mahali ambapo unaweza enda katika manyumba uone nyumba ilipomolewa. Kwa nini nyumba ilichomeka? Nyumba ya mawe ilichomeka. Let me tell you, fire does not consider whether it is fire, it is built with the stone or it is built with the grasses, whether it is built with anything that is built. When the fire comes, it will destroy. I want to tell you, no matter the demons have destroyed you, when the fire of the word of God comes, it will destroy every demonic attack. It will destroy your enemies. It will destroy every irresistible disease. When the fire of God, and this is the word of God, when it is spoken, it will destroy it in the name of Jesus. When everything which is not possible, fire will destroy. The word will destroy in the mighty name of Jesus. Sema hallelujah. I want to tell you this. Neno linapokuja ni kama moto, linakuja kuharibu. Haijalishi kile uliweka katika sufuria na uweke katika stove ama gas. Ukiweka ugali, ugali itachomeka kwa moto. Unless you measure the fire. Ile moto utaangalia ichome ugali ndio itatoa ugali. Ukiweka moto zaidi na uendelee kuchonga ugali, na kuambia utapata ugali iliyo black. Kwa sababu moto, it is irresistible. I want to tell you the word of God, it must be spoken irresistibly in the name of Jesus. Where we have reached right now, lazima tuongee neno la Mungu lililo na ukweli. Hallelujah. Neno hili la Mungu linapotamkwa ni kama moto. Kenya tunasuffer because of corruption. I want to tell you, we will die because of corruption. If you are suffering, niliwaambia kwamba on 6 mwezi wa tatu tukatoa unabii, watu wakasema hiyo ni kama mambo ya kawaida. I told you people, you will die if you not repent, if you will not repent, if you will not going to pray, diseases will come and the flood will destroy people. Maji itaua watu. Ni neno lilisema. Watu wasipotii. Last Sunday I also spoke about if you don't take caution, usikie neno limekuja ukatae kulichukua, uliombee na uweze kujua kwa nini limekuja. Every positive report or negative report that comes, it has the information. Hallelujah. Kila let the one who has my word speak it faithfully. Hallelujah. Niongee neno la Mungu bila uoga. Ikiwa watu wametenda dhambi, wamefanya na imetendeka, waambie nyinyi mtaangamia. Ikiwa ni Yesu haujaokoka, waambie ikiwa hakuna Yesu, jehanamu ndio mlango umefunguliwa. Oh, haleluya. Na ninakuja kukutangazia leo, ikiwa utasikia neno la Bwana, neno lililozungumziwa, neno lililozungumzwa na mtumishi wa Mungu, uliheshimu, Jehova Mungu ataweza kulitimiza katika jina la Yesu. Ninazungumza katika jina la Yesu. Watu wameuliza, je, watumishi wako wapi waponye corona? I want to tell you there are challenges bigger than that corona in your house. You are watching me right now. You are not sick of corona, but you are sick. I pray in the name of Jesus. May you receive healing in Jesus' name. A spoken word, receive it. If you receive it, you heal. Oh, hallelujah. Kuna watu wanakaa kwa nyumba. I want to speak it prophetically. Kuna watu wanakaa kwa nyumba wanasema kazi yao imeisha, kazi yao imekwisha. The Bible says wakati watu wa Israeli walitolewa Misri, Mungu aliwaambia mkifika kule Kanaani, mtakuta watu wengine wanaofanya kazi. That is Deuteronomy. Anasema ya kwamba mtapata watu walio majitu wakubwa, but I am going to give you the might, hallelujah, to make riches and wealth, but don't forget me. I prophesy in your time, and wherever you are watching me, God is going to give you the might to make wealth and riches in the name of Jesus. Right now there is crisis. Let me tell you, God will take you out of the crisis in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Sema amen. Mungu atakutoa katikati ya shida. Kwa maana wakati shida zinakuwa mingi, Mungu huondoa na ukomboa watu wake, anawainua. Wakati mnasema ni problems, there is no problem in the presence of God. Mahali unaona wakati kama mambo ni makubwa, Mungu anasema yale ni madogo. Kuna mtu mmoja alienda wakati kulikuwa na watu walikuwa wanajitayarisha Ama walikuwa wanafanya kwenda katika mwezi. Mtu mmoja wa kwanza kwenda kule alisema ya kwamba alipoenda katika kule anga nyingine, akaenda kule kwa mwezi, alikaa pale. Alipoangalia nchi inaitwa Earth hii tuko, akaona ni kandogo sana, na alipokaona aliona inakaa kama star ile unaona juu. Akaweka kidole hivi, akaangalia, akaona aoni mahali ametoka kwa dunia inaitwa Earth. Akiwa kule juu kwa mwezi aoni Earth kwa kidole yake. Akaangalia akaona ya kwamba ikiwa ako pale na hajaenda katika another planet, kuna Mars, kuna Jupiter, sasa ako kwa moon. Sasa akiwa pale anaangalia kwa kidole yake, akifanya hivi na macho anafunika Earth, aoni chochote. Aliporudi chini duniani hapa kwa Earth, watu walicelebrate sana, wakasema kweli you are hero, you are hero, you are made to go to moon being the first person. Let me tell you, he was asked, but you look, you are not very happy for these things because you are the first person. He said, as I was there, hallelujah, I saw a small earth. And I look how God sees us. We see as if we are very many, but when you are on top, we are very small. In the eyes of God, you are very small. The heart is very small. Your problem is very small. Your money is very small. When you speak the word of God, God magnifies himself through you, and he sees God in you. Mungu akawa mkubwa vile, akaangalia dunia ni kadogo, hawezi toshea kwa dunia, but he can fit in your heart. That is our bigger God. He find himself to fit in your heart. Let me tell you, when you speak the word of God, it is irresistible in our lives. Tukiongea neno la Mungu katika maisha yetu, tutabadilisha mambo. Usiseme ya kwamba wewe ni maskini, sema mimi ni tajiri. Usiseme ya kwamba kuna magonjwa inatumaliza, sema magonjwa imekwisha, because that is the truth. Akasema ya kwamba katika mijeledi ya Yesu we are healed in the name of Jesus. Hallelujah. I am not poor because God is the supplier of every riches in heaven. He has everything. Silver and gold belongs to him. That is the one. Oh, hallelujah. Hiyo ni neno, sema neno. Maandiko inasema ya kwamba out of from my mouth I will not turn to me empty. Every word that has been spoken haitarudi bure katika jina la Yesu. Hakuna neno litatamkwa na watumishi wa Mungu litarudi bure. Hakuna neno ambalo liko katika Biblia litanenwa litarudi bure katika mdomo wa Mungu na midomo ya wale waliotamka katika jina la Yesu. Mungu anasema ya kwamba nitanena katika sauti za watumishi wangu. Ninanena saa hii katika maisha ya watu. Ninanena saa hii katika maisha ya waliolemewa. Ninanena saa hii katika maisha ya watu walio wagonjwa. Ninanena saa hii katika maisha ya watu ambao wamekuwa na shida ya ndoa. Ninanena saa hii, ninasema ya kwamba shida yoyote ilikuwa ya ndoa, God is the beginner of every marriage. I speak, my Father, my Lord, let that door become, come to be, let it be united in the name of Jesus. Walio wagonjwa, by the stripes of Jesus you are healed. Mama mmoja akaambia kijana wake, nilikuwa nafikiria nitakuzaa ili uweze kunisaidia, lakini wakati ulipozaliwa wewe ni kitu bure kabisa. Hata afadhali ningetoa hiyo mimba usionekane dunia hii. I tell you, huyo kijana ameteseka maisha yake, hawezi jisaidia kwa maana alilaaniwa na mzazi wake, maneno iliyotamkwa. Lakini ninataka kusema hivi, neno la Mungu liko na nguvu kuliko maneno mengine yote inayotamkwa. Ambia Mungu, nasema siku ya leo katika neno lako ninaambiwa ya kwamba nitaishi na nitaishi nikiona mema ya Bwana. Ile neno linasema nitaishi nikiona mema ya Bwana.
Hata ikiwa ni mzazi alikutamkia maneno yale, utaishi ukiona mema ya Bwana. Kuna watu walitorokea katika nchi zingine, wakasema ya kwamba sitaki kukaa karibu na nyumbani, kwa maana maneno ile ninaambiwa ni ya kunimaliza, ni ya kuniua, ni ya kunimaliza kabisa. Usikubali kufa tena, usikubali kuenenda na maneno. Kuna neno la Mungu linasema ya kwamba sisi ni tajiri, kwa maana lilo ndio neno, kwa maana Mungu anatuwazia mema, anatuwazia mambo mazuri. Ukitamka neno la Bwana liko na nguvu. Ninasema hivi kwa maana muda siko pamoja nasi. Ukitaka kuenda zaidi unaweza tusikiza, na mambo haya ninayasoma ni nikiwafunza katika YouTube House of Favor Center. Utaweza kusikia mafunzo ambayo ninayafunza pale katika jina la Yesu kuhusu kutamkiwa maneno na jamii ya jamii katika maisha yetu tulitamkiwa, na vile unaweza kanzo yao maneno kupitia neno la Mungu na uweze kubarikiwa. Sema amen. Haleluya. Siku ya leo ningetaka kusema ya kwamba kuna neno la Mungu ambalo ni irresistible, neno ambalo Mungu anaweza litenda, irresistible word of God, lile ambalo hata tukiisema mahali popote, usikubali kushindwa. Tamka neno, soma neno na ulitende na litende kazi katika maisha yenu katika jina la Yesu. Ninapomaliza, Mungu awabariki. Asante kwa sababu ya nafasi hii, asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa sababu ya kibali chako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya kila jambo ambalo tunalitenda. Ninakuinua Mungu wangu, ninakuinua Mfalme Mungu wangu, ninakuinua kwa sababu ya kila jambo Mungu ambalo tunatamka kwa midomo yetu. Mungu unakuja kuitendea kazi katika nguvu zako na inatendeka in the name of Jesus. Wapatie amani katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili yetu ya nchi yetu ya Kenya. Mungu ibariki, Mungu tuzuilie kutokana na maovu yoyote Bwana watu wako wametenda. Ninaomba msamaha katika jina la Yesu Kristo, ninaomba msamaha wako Jehova Mungu Baba wa majeshi. Wacha watu wako Bwana wawe na moyo Jehova ambayo ni mwororo wa kusikia na kutubu, na ninaombea kila mmoja wetu Bwana Mfalme, waliopitia mambo magumu, Mungu Bwana Mfalme, wapitishe katika yale mambo magumu na uwamalizie yote katika jina lako. Ni asante Jehova, kwa maana umetusikia na umetenda. Wale wangetaka kuokoka, ningetaka uweze kurudia nyuma yangu hili ombi ili Mungu aweze.